Injili ya Yesu Kristo kulingana na Mathayo Mtakatifu, sura ya kwanza. Kizazi na ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo sura ya kwanza 1 hadi 25. Kitabu cha kizazi na ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaka, na Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Na Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, na Peresi akamzaa Esromu, na Esromu akamzaa Aram, na Aram akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, na Nashoni akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, na Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi mfalme, na Daudi mfalme akamzaa Sulemani kwa Bathsheba ambaye aliyekuwa mke wa Uria. Na Solomoni akamzaa Rehoboamu, na Rehoboamu akamzaa Abiya, na Abiya akamzaa Asa, na Asa akamzaa Yehoshafati, na Yehoshafati akamzaa Yoramu, na Yoramu akamzaa Uzia, na Uzia akamzaa Yoathamu, na Yoathamu akamzaa Ahazi, na Ahazi akamzaa Hezekia, na Hezekia akamzaa Manase, na Manase akamzaa Amoni, na Amoni akamzaa Yosia, na Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake, karibu na ule wakati waliobebwa kupelekwa Babeli. Na baada ya kuhamishwa na kuletwa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, na Shealtieli akamzaa Zerubabeli, na Zerubabeli akamzaa Abihudi, na Abihudi akamzaa Eliakimu, na Eliakimu akamzaa Azori, na Azori akamzaa Sadoki, na Sadoki akamzaa Akimu, na Akimu akamzaa Eliudi, na Eliudi akamzaa Eliazari, na Eliazari akamzaa Mathani, na Mathani akamzaa Yakobo, na Yakobo akamzaa Yusufu mume wa Mariamu, ambaye kupitia kwa Mariamu alizaliwa Yesu aitwaye Kristo. Kwa hivyo vizazi vyote kutoka Abrahamu hadi Daudi ni vizazi 14, na kutoka kwa Daudi hadi kubebwa na kuhamishwa kwenda Babeli ni vizazi 14, na kutoka kwa kubebwa na kuhamishwa kwenda Babeli hadi kwa Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: wakati mama yake Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana kwa njia ya kimwili, alipatikana ana mtoto tumboni kupitia Roho Mtakatifu. Basi Yusufu mumewe, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki, hakutaka kumfanya mfano mbaya hadharani. Alikuwa na nia ya kumwacha kwa siri. Lakini wakati anafikiria juu ya mambo haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, wewe mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu mke wako, kwa kuwa mimba aliyoipokea ni ya Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Sasa haya yote yalifanyika ili iweze kutimiza lile neno alilonena Bwana kupitia nabii akisema, tazama, bikira atakuwa na mtoto, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, ambalo likitafsiriwa ni Mungu pamoja nasi. Ndipo Yusufu akaamka, Kutoka kwa usingizi na kufanya kama malaika wa Bwana alivyokuwa amemwambia, akamchukua mkewe. Na Yusufu hakukutana na Mariamu kimwili mpaka alipomzaa mtoto wake wa kwanza, na wakamwita jina lake Yesu.